Baadhi ambao leo wanafahamu malezi ya Kiislamu katika ufahamu ambao sio halisia.
Naam. Ndio, ndio.
Kwa mfano, leo kuna watu wanafikiria kwamba ukizungumza malezi ya Kiislamu basi maana yake unakusudia ni ile tendo la kumwandaa mtu kuweza kusoma Qur'ani tu, yani aweze kuimbaimba Qur'ani tu hivi.
Naam. Naam.
Yani watu ndo wanafikiria basi hapo ndo tayari umemaliza kumlea mtoto wako au Muislamu katika malezi ya Kiislamu.
Ndio, ndio.
Na si hivyo tu, kuna wengine wanafikiria kwamba labda mtu akishalelewa katika malezi ya Kiislamu basi maana yake kwamba ni analelewa ili awe imamu tu.
Ndio. Ndio, ndio.
Yani watu wanakuwa wanaufahamu kama hivi.
Ndio, ndio.
Lakini si hivyo, kuna wengine wamefikia mbali zaidi kufikiria kwamba mtu ambaye amelelewa katika malezi ya Kiislamu basi ni mtu ambaye amefinywa mawazo, kwa maana ni mtu ambaye hawezi kufikiria, hana mtazamo uliokuwa wenye kuleta faida katika jamii.
Naam. Ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Ukweli wa mambo, mtoto anapofika umri wa miaka 7 basi inakuwa tayari ameshaanza kuelewa anachoambiwa na ana uwezo wa kufanya kile ambacho amekiweza, tena kwa utaratibu mzuri kabisa.
Ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ina maana niseme tu kwamba miaka 7 hata ndo unakuta kwamba hata falsafa za kielimu nyingi unakuta hata baadhi, kwa mfano kama vile nchi zetu za kule nyumbani unakuta miaka 7 mtoto anaanza shule ya msingi na kadhalika.
Mm. Ana shule ya msingi, naam, naam.
Yaani hii inaonyesha kwamba mtoto akishafika umri wa miaka 7 inakuwa tayari kichwa chake kimeshaanza kutuama kwa namna moja au nyingine.
Ndio. Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo hata anapoamrishwa kuswali ule umri wa miaka 7, maana yake atafahamu nini anaambiwa.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunapozungumza kwamba katika miaka 7 maana yake kwamba pale akili imeshatulizana.
Naam.
Lakini kwa nini isiamrishwe miaka 10, 15 na kuendelea, kwamba mtu labda Mtume ndo angesema hivyo kwamba amrisheni wakishafika miaka 15 akishabalehe?
Sawa sawa. Naam. Labda kishabalehe basi walefsheni kuswali.
Kwa nini?
Naam.
Ukweli wa mambo ni kwamba katika sheria zetu za Uislamu mtoto anapofikia umri wa kuwa mumayyiz, yani mweza kutambua, maana yake pale anakuwa katika miaka 7 bado hajakalifishwa na sheria, hajalazimishwa na sheria swala zima la kuswali.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni vyema akaanza kufundishwa kwanza, akaanza kuzoeshwa kwanza, akaanza kutengenezewa mazingira yale ya ibada.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hata ukifika umri wa kuweza kukalifishwa na sheria, basi tayari yule mtoto anakuwa tayari ameshafanyaje?
Ndio. Ndio.
Ameshazoea yale masala na hataona uzito. Kama vile leo tunavyoshuhudia kwa wengi, unaona mtu anaona uzito swala zima la swala na kadhalika.
Sawa sawa.
Katika mapumziko si kwamba tu inakuhitaji jamii, yani katika mapumziko pia kunahitaji mambo ya kwako binafsi.
Mhm.
Yani wewe mwenyewe unahitaji upate muda wa kuweza kupanga mambo yako.
Mhm. Ndiyo, ndiyo.
Ule muda wa faragha kwa maana unahitajika lazima upate ili uweze kupanga mambo yako ambayo ya baadaye.
Ndiyo.
Na kama tunavyojua kwamba katika kupanga kunahitaji kufikiria, ujijue kwamba labda ujitizame, mimi nipo wapi, natakiwa kwenda wapi, njia zipi nitumie ili kufikia huko ambapo ninahitajia.
Mhm. Ndiyo. Nataka. Naam, naam.
Umeona? Lakini katika huku kupanga kwako lazima utazame pande mbili, kwamba ina maana katika maisha yako ya sasa hivi, kwa maana katika dunia yako, umeona, lazima utazame kwamba mimi kidunia, kwamba labda nahitajika nisomeshe watoto, nahitajika labda nisaidie familia, labda kipato changu kipo vipi.
Mhm. Ndiyo. Mhm. Naam. Mhm. Ndiyo. Ndiyo.
Lazima upate muda wa kupangilia kwamba namna gani utakuza kipato chako na kadhalika.
Naam.
Lakini si hivyo tu, inahitajika lazima upate muda wa kufikiria kwamba mimi hivi nipoje kwa upande wa Mungu wangu yani.
Mhm. Naam.
Umeona? Kwa maana imani yangu ipo vipi?
Mm. Ndiyo.
Kwa maana kwamba lazima ifikie wakati ukiona imani yangu ipo pungufu, nitaiongezaje?
Mm.
Kwa maana lazima upate muda wa kusoma.
Naam.
Sasa kwa hiyo kusoma unaweza uwezi ukasoma ukiwa kazini.
Ndiyo.
Lazima upate muda uliofaragha, basi utaenda kama kwa shekhe na nani ili kuweza.
Mm. Ili upate.